Shemeji, tulia, atakuwa sawa. Sawa eh? Ngoja rafiki yetu anakuja, tunampeleka hospitalini.
Unajua ni miaka mingapi mimi nimeomba ajira sipati?
Kuna watu hawana ajira na wanaishi.
Sasa hapa sikiliza, inatakiwa utume hela ya kufungua faili pamoja na kumwona daktari. Mwanangu, mwanangu nisaidie. Chakatu chakatu. Maembe. Chakatu chakatu. Maembe. Chakatu chakatu. Maembe. Mtoto akilia. Lete. Chakatu chakatu. Mtoto akilia. Chakatu chakatu. Maembe. Mtoto akilia. Lete. Chakatu chakatu. Maembe. Mtoto akilia. Lete.
Haya vijana wangu.
Kenapa tak tidur lagi, ha?
Mwaka wa tano sijapata kazi hata moja. Kwani sijinyonge tu nikajimaliza? Hapana.
Bwana anafanyeje? Ile skamba.
Vipi shoga?
Habari za kwako?
Nzuri.
Nipe habari.
Nakuona tu. Umekuja kuanzia saa ngapi hapa?
Muda sio mrefu hapa sasa nawaza maji yenyewe yanatoka kama hayataki yani. Sasa yameitwa.
Jamani kweli Mama Samia tuangalie. Kwa jinsi haya maji yanavyotoka tutajaza saa ngapi?
Kijiji hichi. Mambo mengine yako wako stage ya juu, lakini kuhusu masuala ya maendeleo hamna kabisa, shoga yangu.
Hakuna.
Ngoja niweke ndoo muda huu maji yafanye kuingia ingia kidogo. Utapata saa ngapi? Kaa shoga, kaa.
Ngoja mimi niendelee kusubiri maana
Hatuna jinsi.
hatuna jinsi.
Kukaa kusubiria tu hapa.
Ningekaa na wewe maana hapo naona dumu sio ni la kwako.
Nawaza mwanao asije akanikuta sasa tena mtaa na masekeseke yake tena shoga yangu. Mtakuwa umekalia dumu langu mie sijui na nini. Nataka hayo mambo.
Ni kweli shoga yangu. Sio kabananga. Haya bana, ndio hivyo. Haina jinsi, inatubidi tu tusubirie maana sio kwa maji yanapotoka shoga yangu.
Hapa tu nikae. Unavyojua mimi mwenyewe kimdomo, akija na mdomo tunadomoleshana hapa.
Subiri tu.
Sasa nitafanya nini shoga yangu?
Ni kweli. Ni kweli.
Hapa ni kukaa tu kutulia.
Sawa.
Salama. Salama shoga.
Kwema lakini. Kwema.
Wema.
Kulikoni? Si tupo tu.
Na majanga haya unataka kuonekana, unataka kutekwa shoga yangu.
Majanga yapi tena? Mbona
Kwani wewe uko potea? Yaani yote hayo uyajui.
hapana, ndio kwanza nasikia. Yaani tukupe upea. Shoga Mama Lulu mpatie huyu.
Nianzie wapi shoga yangu?
Anzia hapo hapo.
Watoto wanatekwa, watoto wanapotea, yaani nyumba kama nne sasa hivi watoto washapotea.
We.
Sister. Mambo.
Poa vipi?
Safi mzima.
Unaendeleaje?
Mimi niko poa. Unaitwa nani?
Naitwa Shailuna.
Shairuna.
Naitwa nani?
Okay, jina zuri. Naitwa Yusuf.
Nice name pia.
Okay. Unatokea wapi?
Huku juu.
Ah. Okay. Ndio unakoelekea? Ah, okay. Ah, acha nisipoteze muda. Sawa. Lakini mimi kuna jambo moja ningependa kukwambia.
Jambo gani?
Kwa sababu sio mara yangu ya kwanza kuona unapita kwenye hii barabara. Unaenda hivi unarudi, sio mara yangu ya kwanza kuona.
Mbona mimi sijawahi kuona?
Mimi nakuona na nakufahamu.
Unaona nikiwa naenda wapi sasa?
Kwa kwenye naona kila sababu ya kusifiwa.
Asante.
Sawa. Ila nisipoteze muda. Kikweli nimetokea kukupenda.
Ah.
Yeah.
Nashukuru, lakini samahani.
Nimetokea kukupenda. Yeah.
Nina mtu.
Okay.
Wewe vipi? Umetumwa au?
Hapana.
Sasa wewe umeniuliza si nimekuambia nina mtu au?
Nakupenda. Sikia basi.
Brother, nisikie. Nina mtu na ninampenda pia kama unavyompenda wewe wako.
Nakupenda.
Ninampenda pia na mimi wa kwangu. Kwa nina mtu. Jeshi.
Sikia basi. Sawa. Unajua wewe ni mwanamke fulani.
We nini shida?
Jamani mwanangu mimi.
Hebu kaa hapa kwanza. Kaa hapa. Maana niweke na hii simu hapa jamani. Nini shida?
Mwanangu shoga yangu, mwanangu shoga yangu.
Imekuwaje? Mwanao kafanya nini? Maana sikuelewi mwanako kafanya nini?
Pale tulipoachana pale bombani. Nafika nyumbani simkuti mwanangu. Ndo nawaza au ni ile story mlionipa mwanangu jamani.
Kwani nini shida?
Jamani mwanangu, jamani mwanangu. Pale tulipoachana bombani pale. Nimefika nyumbani sijamkuta mwanangu.
Inakuwaje sasa shogangu? Yaani kwa hiyo sasa tunafanya nini? Cha kukushauri ni kitu hichi kimoja. Mguu wako, mguu wangu, twende wapi? Kwa balozi.
Twende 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 shoga yangu, twende mwanangu jamani mimi tena.
Twende twende. Huku ni huku kwa balozi yani.
Nachanganyikiwa mimi.
Subiri, subiri. Hodi.
Jamani mwanangu mimi.
Nani?
Hodi.
Mwanangu mwanangu.
Ah, vipi?
Safi balozi, shikamoo.
Marahaba, hamjambo?
Hatujambo.
Ehe, mbona huyo shida nini tena? Mwanangu amefanyaje? Ah, tulia basi, ukifika kwa balozi unatakiwa ukae serious, sawa eh? Mama nani? Nyamaza kwanza. Sawa? Shemeji, tulia kwanza. Ehe, wana shida gani?
Mwambie tu akuelezee maana mwenye simuelewi kabisa.
Hebu nielezee kwanza.
Yaani analia ingawa kanipata.
Unasikia, tusipoteze muda. Sasa unalia alafu twende.
Yaani basi.
Balozi.
Ehe, vipi?
Iko hivi.
Ehe.
Huyu katika tulikuwa tumeenda kuchota maji.
Ehe.
Sasa tukawa tumempa nini? Nani?
Nini?
Usilie, msilie, msilie. Yaani tulieni kabisa. Mko serikalini, mko sehemu salama kabisa. Kwa hiyo msiwaze, elezea tu. Maana huyo ameshashindwa kujielezea. Twende.
Yaani iko hivi. Huyu mtoto wake hajulikani alipo, na mtoto wake anavyosema madai yake amemwacha wapi?
Ehe.
Amemwacha nyumbani. Anafika anatoka kisimani, anatua maji, anamuita mwanae, hamuoni.
Ha? Bwana, mtoto ni wa umri gani?
Miaka 3 hivi.
3. Anaitwa nani?
Anaitwa Nice.
Ah, ni wa kike?
Wa kike ndio.
Basi haina shida. Sasa kitu cha kufanya ni kitu kimoja. Unasikia shemeji? Kitu cha kufanya ni kitu kimoja.
Tulia tulia mama, hapa ndo tumeshafika, ni kwa balozi huyu.
Ehe, safi sana. Kwa hiyo moja kwa moja, yani msiwaze kabisa. Hii kitu imeshafika serikalini. Mimi nitalishughulikia, lakini namna ya kushughulikia tayari mimi sasa hivi ni mzee, si ndio? Sasa kitu cha kufanya, nipe hela, mimi ninaajiri vijana waende kumtafuta mtoto wenu. Hii
Jamani balozi, naomba nisaidie balozi, nimpate mwanangu mimi, naomba nisaidie.
sasa mimi nitawezaje? Mimi nitawezaje kwenda kunanili?
Tulia tulia, yani kikubwa anachotaka ni hela.
Nitawezaje kwenda kutafuta? Ndio hivyo, ndio kitu ambacho tunachowaambia ndio hivyo. Tafuteni 100,000 mniletee. Hapo mtaani kwetu kuna vijana wengi tu, tunaweza kaajiri wakaenda kutafuta. Hiyo kazi ni kitu kidogo, msiwaze kabisa, msiogope.
Sasa balozi, hiyo hela yote hiyo 100,000 kweli kwa ukiangalia kwa sasa hivi alivyochanganyikiwa hivi anaipata wapi?
Nyie nende basi kufanyeni kitu kimoja. Mimi nitaongea na vijana wangu, nende katafuteni 80,000 tu inatosha. 80,000 inatosha, nendeni, mimi najua mtapata. Kwa sababu mtoto kabisa lazima mtapata. Nendeni mkatafute mkajiandae, mnanikuta hapa, nendeni haraka.
Sawa, haina shida. Ngoja tukajaribu maana.
Ah, sawa. Nendeni.
Wewe, unaenda wapi? Hebu rudi hapa.
Hmm?
Rudi. Wapi?
Naenda kutembea.
Kutembea. Miguu tu kuitembeza, kuacha hapa haya nyumbani ya matumizi. Wewe unadhani huyo mwanao anakula nini? Kazi tu wanawake baba, sio watoto, sio kina mama. Wazee waliokuzidi umri umo tu.
Ah, we mwanamke we vipi wewe?
Wewe rudi hapa, rudi hapa. Vipi? Vipi imekuwaje? Kwani siongee? Tena baba ulivyo huko baba Msukuma ni kuongea tu Kisukuma na Wasukuma wenzao. Unadhani hizo taarifa sizipati?
Wewe mbona unahisi mambo ambayo sio wewe mwanamke wewe vipi?
Wewe rudi. Rudi, nahisi mambo gani? Hebu rudi.
Niache bwana niende.
Wewe, hebu rudi hapa kwanza.
We vipi wewe?
Wewe, we baba wewe.
Eh.
Na kile kibinti na kuona nacho siku hizi mnapita pita tu eti. Mnaitana nini sijui familia? Familia gani mfuatane huko kwani Usukumani huko?
Wewe hebu niache niende mwanamke vipi?
We, sijamaliza kuongea wewe. Mbona siku hizi umekuwa na kiburi halafu?
Mbona unahisi mambo ambayo sio wewe?
Nahisi mambo gani ambayo sio eh?
Ah ah.
Mambo gani?
Niache ni.
Kwanza niambie unaenda wapi? Unaenda wapi?
Ah, wewe mwanamke hebu niache bwana.
Unaenda wapi wewe? Unaenda wapi?
Ah.
Subiri niangalie.
Asubuhi asubuhi tunaanza kuharibiana siku.
Hebu inuka wewe mwanaume. Wanaume wengine wewe, siku tunaharibiana wapi?
Ah, wanawake wengine mkoje?
Takuvuruga.
Yaani asubuhi yani tunaanza kuharibiana siku.
Takuvurugua. Sasa nenda.
Wewe niache bwana.
Nenda. Nakuja, nenda. Sawa baba, nenda.
Wewe.
Nakuja.
Ni asubuhi tunaanza kuharibiana siku.
Utanikuta huko sasa, nikukuta umesimama na hivyo vianamke vyako wewe.
Wanawake wengine mkoje?
Wewe. Nakuja. Tangulia huko ujue nipo. Tangulia nipo, ulipo nipo.
Wewe mwanamke vipi? Choma ndani.
Wewe sikia nikwambia nichome, utachoma wewe na mwanamke wako nitawakuta huko.
Choma ndani, wewe vipi?
Subiri nakuja, ona huyu mshenzi. Mshenzi wa tabia kabisa huyu mwanaume. Na ngoja nimfuatilie huko huko anakoenda, namfuata na mimi huko.
Halo? Hello? Halo? Yeah, nimeshafika hapa na kusubiri. Usichelewe basi. Haya.
Wow.
Wow.
Habari za kwako?
Safi.
Unaendeleaje?
Nzuri, sijui wewe.
Nzuri.
Karibu.
Asante. Habari za maisha nasemaje?
Safi tu, sijui upande wako.
Ah, mimi niko poa.
Kitambo.
Ah, sio ndio hivyo majukumu mengi, si unajua siku hizi.
Wewe tena.
Mimi mtu wa harakati sana alafu niko hivyo. Niambie.
Safi tu. Nimekukumbuka.
Unikumbuka na nimeona tu simu yako ya kwanza tu nikasema, huyu Doris leo ana nini?
Maana naona uko busy sana mpaka hata umenisahau kabisa.
Ah, majukumu mengi, majukumu mengi. Unaona, kwa sababu mara nyingi nikiwa pale ofisini, nikitoka kidogo tu mambo hayaendi. Kwa hiyo lazima tu nihakikishe narudi ofisini mara nyingi. Hata penyewe unaona nimetoka saizi. Pale nimetoka saizi ofisini. Hata sijatulia. Maana kuna mfanyakazi mmoja pale hajafanya kazi vizuri, ripoti haiko sawa. Kwa hiyo nikabidi tu hata weekend nikaingia kuingia kazini.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Wazima.
Wazima, karibu.
Wazima.
Niwahudumie kinywaji gani jamani?
Mimi naomba Malta.
Grandi hapo mkazo ya baridi makubwa.
Mimi nipe maji. Ya baridi. Yeah. Nipe story.
Wewe unakunywa maji?
Ah, sasa unajua mimi vinywaji siku hizi vinanisumbua sana.
Naomba maji makubwa ya baridi.
Kwa hiyo maana hata nikinywa mazangu maji hivi najisikia vizuri, alafu pia nimetoka na kula. Kwa hiyo nasema tena kunywa vinywaji ambavyo vinasababisha gesi na kwa nasikia vizuri.
Sasa umesema umetoka ofisini wewe.
Yeah, si unajua ni ofisini pale pale kwa tunakula pale pale. Au unataka au kwa unaniambiaje? Hivyo siku zote.
Nataka tukale.
Unataka tukale? Ah, wakati mwingine sema si unajua nimekuja tu kwa sababu nimesikia sauti simu yako ndio maana nimekuja.
Na nilijua tu lazima ukatae, maana kila ninachokwambia wewe unapinga.
Hamna bana. Mbona mara nyingi siku ile ya kwanza ulishia kunalikaga nyumbani kwako. Si nilifika nikala siku ile. Siku ile nilifika nikala. Kwa hiyo ni issue ya kawaida sana.
Haya bana.
Nipe story.
Mimi nina mapya basi.
Hauna mapya?
Sina hata mapya.
Niambie mrembo. Maana wewe siku hizi yani siku hizi sikuelewi. Siku hizi sikuelewi kabisa. Siku hizi sikuelewi kabisa. He? Nipe mchongo sasa. Maana nimeona umenipigia simu nikajua kuna mchongo wa hela.
Ndio haraka haraka hivyo.
Unajua mimi napendaga hela sana kwa vitu vyote. Napenda sana hela mimi.
Kwa hiyo hakuna kingine unachokipenda zaidi ya hela.
Ah, yani hela ndio cha kwanza. Yani akitoka Mungu. Sawa? Yaani katika maisha siku zote akitoka Mungu, akitoka mzazi wako, anayefuata ni hela.
Alafu baada ya
Alafu na baada ya hela sasa nakuja marafiki. Kwa sababu marafiki wanaweza kusaliti lakini pesa ikusaliti. Yeah. Pesa ukiwa nao unafanya chochote unachotaka ukitaka. Ila marafiki ukiwa nao wengi watakusaliti. Yeah.
Haya bwana.
Eh.
Ila kuna marafiki na kuna rafiki special.
Kuna rafiki?
Kuna marafiki na rafiki special.
Marafiki, sawa? Marafiki afu kuna mtu special. Yeah, sasa ndio hivyo. Kwa marafiki ni wengi, unaweza kuwa na wengi lakini una watu wachache ambao ikitokea una shida wanaweza kukusaidia. Umeona? Sasa hao watu inabidi kila unakuwa nao mara nyingi.
Kwa hiyo mimi sipo kwenye hiyo special.
Ah, unaweza inategemea kama wewe wewe unachukuliaje mimi na mimi nakuchukuliaje. Ndio inasababisha kwa mtu anakuwa special.
Unajua Tambi, sikia nikwambie. Naona kama siku hizi unajaribu kuniweka pembeni. Toka nikwambie, yaani toka niwe mwazi kwako kukuelezea hisia zangu, naona kabisa unajitahidi kunisogeza pembeni. Yaani kadri mimi ninavyotamani kuzidi kuwa karibu yako ndio unazidi kuniweka pembeni. Kwa nini?
Ah, unajua ziko sababu nyingi. Unajua mimi ni mtu wa majukumu sana sana sana. Alafu nachofia kwangu, sawa, ni kuingiza kwenye mzigo ambao hautaweza kuenda kwa sababu umeona, inaweza katokea mimi mfano trip zangu nyingi nasafiri sana. Umeona, mara niko Kagera, nipo wapi, nipo wapi. Sasa je, unaweza kuvumilia mimi nikaishi nikawa na mambo yangu yazunguka hivyo ukabaki nyumbani? Sana mwanaume wa ovyo.
Yaani unavyoongea Tambi ni azifu kwamba mimi sikufahamu. Ingawa tunafahamiana toka kitambo sana. Kazi zako zote, shughuli zako zote nazifahamu. Hasa nawezaje kushindwa kuvumilia, yani kwamba ndo nishindwe kuwa na wewe kwa sababu hiyo?
Hata kama.
Hapana. Nilijitahidi nikakuelezea hisia zangu, lakini naona umejitahidi kuzipuuzia kabisa.
Kwa kweli
Hem, tafadhali. Nimechoka kusubiria.
naelewa ombi lako, umeniambia, naelewa. Lakini kusema ukweli na majukumu mengi. Majukumu mengi sana. Nikisema niongeze na la kwako. Sema sasa hivi kama hapa, sasa hivi hapa inabidi niende kwenye kikao. Haya, muda gani napata kuwa na wewe? Utasikia mtu anasema tu siku zote unasema nini, mambo yanakuwa ni mengi sana.
Hapana.
Kwa hiyo ndio maana mimi nafikiria Ni bora tu nifanye issue zangu.
Sikia Tambi.
Niambie.
Kama nilivyokuambia kwamba mishe zako zote, harakati zako zote mimi nazifahamu. Kwa mimi siwezi nikakaa eti nikaanza kukulaumu labda
Unaweza ukavumilia shida zangu, tabia zangu, unaweza ukavumilia.
naomba basi unisikilize. Nisikilize basi.
Mimi nakusikiliza.
Kukuvumilia naweza. Yaani nipo tayari kwa lolote lile. Kikubwa tu wewe ukubali kupokea upendo wangu.
Uko tayari? Wewe unajua una mambo mengi sana, mambo mengi sana. Mrahisi sana kuongea hivyo. Kwa
Na mambo mengi kivipi?
lakini nashukuru kwa sababu mimi nilikuwa najua ni issue ya msingi sana, lakini kama issue kama hiyo
Kwa hiyo unaiona sio issue ya msingi.
sio ya msingi sana, kwa sababu ungeniambia hata kwenye simu kama vipi majibu yangu. Kwa hiyo ndio hivyo, tumezungumza sana, nashukuru sana kunialika siku ya leo. Mambo ni mengi, sio unajua
Naomba usiendelee kunipuuza Tambi, nateseka mwenzio, naumia. Hebu fikiria ungekuwa ni wewe.
unateseka. Sawa, mimi nimekuelewa. Sawa, nimekuelewa. Kumbe nimegundua sasa hivi uko serious na jambo lako, umeona? Ila nachoomba unipe tena muda mwingine niki bili, ni shilingi ngapi?
Naomba bili yangu 3,500.
3500. Kwa ndio hivyo, yani nitakufikiria wakati mwingine.
Tambi,
Nitakufikiria kwa sababu bado tuna muda mrefu wa kuishi. Kwa hiyo nitakusubiria kwa sababu
kila siku kwa unasema utanifikiria. Toka uanze kusema unanifikiria mpaka lini Tambi? Kwani usinifanyie basi hivyo tafadhali.
nimekuelewa. Si unajua nimekuelewa sana. Umezungumza nimekuelewa. Kwa hiyo acha niondoke kwanza. Alafu nitarejea siku nyingine, sawa?
Tambi, umenielewa kwamba umeupokea upendo wangu ama?
Mimi nimekuelewa ulivyosema, si unanihitaji, si nini. Mimi nimekuelewa. Kwa nachokuomba kitu kimoja tu, vumilia, nitakujibu wakati mwingine.
Tambi, niendelee kuvumilia mpaka lini? Usinifanyie hivyo nakuomba.
Vumilia, vumilia tu. Siku ziko nyingi, nitakujibu tu. Nitakujibu sawa?
Nimeshavumilia toka lini Tambi? Sasa Tambi.
Mimi mbona nielewe tu, nielewe. Nitakujibu. Nielewe sawa? Nielewe. Ah, cheni mtabaki nayo sawa?
Anadhani hichi ndo ninachohitaji.
Shoga yangu, hebu tuende tu, yani tutasaidiwa tu, wala hata usihofu.
Ehe, mmerudi eh?
Tumerudi balozi.
Karibuni. Mlisema mtoto ni wa kike?
Asante. Wa kike ndio.
Ah, wa kike. Sawa. Ehe, mmekuja na hela?
Hela hii hapa tumekuja nayo.
Imetimia?
Ndio imetimia.
Shilingi ngapi?
80, si ulisema 80.
Vizuri, vizuri kabisa. Ngoja nihakikishe.
Haya.
Unajua hapa mtaani kwangu kuna hao vijana tunataka tuajiri. Ah, vizuri kabisa. Kwenye hapa moja kwa moja msihofu kabisa, mtoto atapatikana, sawa eh?
Balozi, naomba
Sawa.
Yaani usijali kabisa.
nisaidie mimi mwanangu apatikane.
Yaani leo kabisa.
Yaani tunaomba
Leo yani vijana na ajiri sasa hivi. Muda sio mrefu. Sawa eh? Kwenye nendeni moja kwa moja mtampata mtoto wenu. Napiga simu sasa hivi serikalini.
sawa balozi.
Sawa?
Nashukuru sana balozi.
Haya, inuka inuka inuka.
Haya, nendeni kwa amani.
Yaani balozi tufanyie, yani tufanyie hivyo mtoto apatikane.
Msiogope. Si mnaniamini?
Si unajua uchungu wa mwana.
Si mnaniamini?
Ndio tunakuamini.
Mimi ndo kiongozi wenu. Kwa hiyo msiogope kabisa, msihofu chochote.
Haya sawa, haina shida.
Haya, mtampata mtoto wenu.
Haya basi tufanyie hivyo balozi.
Sawa sawa, usiogope kabisa.
Haya.
Haya.
Yaani maajabu.
Jamani, mwanangu sio huyo? Wow, mwanangu.
Taja majina matatu leo nalimaliza. Taja majina matatu leo nalimaliza. Taja majina matatu leo nalimaliza. Taja majina matatu leo.
Karibu kwenye mizimu mwenyekiti. Nimekuona toka mbali sana, toka mbali. Haya we, haya wakulu, haya, karibu kijana wangu we, karibu eleze shida yako. Haya.
Mganga, nimekuja kwenu. Naomba mnisaidie.
Haya we.
Naomba mnisaidie. Kuna mwanamke nampenda.
Tawile.
Sema Tawile.
Tawile. Kuna mwanamke nampenda.
Ndio.
Lakini amenikataa.
Tawile. Tawile.
Kwa hiyo nilikuwa nataka kama inawezekana nimpate.
Tawile, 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 Tawile. Tawile,
Ngoja nimwite Maimuna.
Mwanadamu karibu. Karibu mwanadamu. Karibu sana. Naitwa Maimuna. Nimetokea bahari ya saba. Nimekuja kukusaidia. Nimesikia unataka mpenzi.
Tawile.
Sawa kijana.
Tawile, Tawile, Tawile.
Utampata.
Tawile, Tawile, Tawile. Tawile.
Ila kwa kufuata masharti.
Tawile. Sema Tawile. Sema Tawile. Sema Tawile. Sema Tawile. Sema Tawile. Sema Tawile.
Tawile.
Sema Tawile.
Nitakupa dawa.
Sema Tawile.
Hiyo dawa unatakiwa kuichanganya kwenye mafuta.
Tawile. Tawile.
Acha.
Tawile.
Utaichanganya kwenye nini?
Kwenye mafuta Tawile.
Utaichanganya kwenye mafuta.
Tawile. Tawile.
Aya. Ukishachanganya utakuwa unapaka.
Tawile.
Tawile, Tawile.
Utakuwa unapaka ukitoka kuoga.
Tawile,
Kabla ya kujifuta maji.
Tawile.
Acha.
Tawile, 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 Tawile. Tawile.
Ah, sawa kijana wangu.
Tawile.
Tawile,
Sema Tawile.
Unatakiwa uzingatie tu masharti.
Tawile.
Eh, usiende kumtongoza mtu mwingine tofauti na uliyemkusudia.
Tawile, Tawile. Tawile, Tawile. Tawile, Tawile.
Sawa?
Tawile. Tawile.
Maimuna amekuja.
Tawile.
Amesemaje?
Amesema nizingatie masharti.
Uzingatie masharti, si ndio?
Ndio.
Ya, watakiwa uzingatie masharti kijana wangu.
Tawile, Tawile.
Ngoja nikupe dawa. Dawa hii unatakiwa uipake kama alivyosema Maimuna. Sawa? Haya kijana wangu. Unatakiwa uweke chochote kitu.
Tawile, Tawile.
Acha. Weke chochote kitu. Haya we. Mambo yako yote yakakae sawa. Sawa kijana wangu. Haya. Uza mkoba.
Tawile, Tawile.
Mkoba hapo.
Tawile, Tawile. Leo mganga kamaliza kitu leo.
Mganga kamaliza Mganga kamaliza Mganga kamaliza We mganga kamaliza We mganga
kitu leo. kitu leo. kitu leo. kitu leo. kamaliza kitu leo. Leo mganga kamaliza kitu leo.
Safari njema kijana wangu. Safari njema. Safari njema. Safari njema kijana wangu. Sawa.
Karibu tena, karibu tena kijana. Karibu tena. Usiwe na wasiwasi.
Haya.
Dawa uliopewa kijana itakusaidia.
Upate huduma bora kabisa unaposikia
Vizuri hivi.
Basi usogee karibu ili upate usajili laini yako. Karibu karibu ndugu mteja, karibu upate usajili wa laini yako. Tunarudisha laini zilizopotea, tunasajili laini za aina zote, tunasajili laini za chuo na tunakamilisha usajili kwa muda mfupi sana.
Na pia tunauza mabegi yote ikiwa kike na ya kiume.
Upate huduma bora kabisa unaposikia
Viatu kike na za kiume zipo pia, mikoba ya kike ipo.
Poa za wewe.
Tuko hapa Basi Yudo Morogoro. Karibu sana kwa ajili ya kujipatia bidhaa kwa ni vunja
Ah, Shailona.
Karibu.
Nimependa kulifahamu jina
Usajili wa laini yako.
Ni
lako.
Tunarudisha
protector kwa bei
Yaani
Sawa.
poa sana, vunja vunja bei, ni bei
nimelipenda vizuri.
laini
Sawa.
poa, bei che, punguzo la bei.
zilizopotea, tunasajili laini za aina zote.
Samahani, lakini kuna kitu nataka nikwambie.
Makava ya simu kwa bei poa sana, memory
Kitu gani?
Utakuwa
Tunasajili laini za chuo.
card, kadrida UG na zile flash disk za
Kitu gani?
nimetokea kukupenda.
ukweli kabisa, original kabisa.
Usajili kwa muda mfupi
Nina
Karibu sana kwa bei
sana.
mtu.
poa.
Karibu ndugu mteja,
Mabegi ya kike na ya kiume na pia viatu vya kike na vya
Una mtu? Sawa, hata kama una mtu, ila nimetokea
bora
kiume.
kukupenda.
kabisa
Sasa nina mtu. Kwa hiyo kama nimependa nikukubali wakati nina mtu.
Kwa ajili ya kujipatia bidhaa kwetu ni
usogee karibu ili
Sawa, mimi mwenyewe nina mke wangu hapa, ila nimetokea kukupenda wewe.
bei poa, vunja vunja bei.
Kwa hiyo unataka kumsaliti mkeo.
Sio kumsaliti. Nimetokea tu kukupenda, yani kukupenda.
Basi wewe kama unamsaliti wa kwako, mimi nina mtu, nina mume wangu, nimeolewa. Sawa eh?
Dada nakupenda.
Sikupendi.
Hey. Mungu mkubwa. We baba, mke wako shosti.
Ni punguzo la bei, punguzo
Nini?
Kwamba mama umezunguka kote ukamwona mpaka Msukuma ndo mwanaume wa kumchukua.
la bei. Tunafahamu punguzo la bei ina maana kwamba ni vunja vunja bei, ni bei cheche kuliko mahali Karibu sana kwa ajili ya kujipatia memory card, flash disk
Hebu kwanza jiangalie, Mungu wangu, juu mpaka chini, nikikuangalia nakuona kama kidude. Una hata aibu shoga. Wewe si mke wa mtu au wewe nakuona vibaya.
Hebu anza upya, sijakuelewa ulichokiongea.
Wewe umenielewa, afu waga sirudiagi na wewe usinitolee mimacho hiyo nitaongea wewe.
Anza upya basi.
Tena kaa kimya wala wako uchangie neno.
Wewe.
Nibaki na wewe.
Ni
Mpaka kwanza hizi hapa. Yaani wewe umeshindwa kuacha hela nyumbani watoto wale, unakuja huku kusumbuana
flash original
Unasikia wewe?
Mke wangu,
Hebu kaongea na
na malaya zako
mke wangu, mke
mume wako kwanza.
wewe.
wangu, mke wangu, basi sawa sawa.
Hebu tulie.
Basi naomba tuende nyumbani tukaongee nyumbani.
Tena wewe nilikuwa nakutafuta. Yaani nilikuwa nakutafuta wewe.
Naomba twende tukaongee nyumbani mke wangu wewe.
Ukaongea na nani? Ukaongea na nani? Leta hela.
Twende tukaongee nyumbani mke wangu.
Yaani unakuja kumtolea mwanamke wako hela nyumbani hujaacha hela.
Twende tukaongee nyumbani, twende tukaongee nyumbani mke wangu.
Yaani mtoto wako anakula nini? Ukaongea na nani?
Tusiwape faida majirani.
Ukaongea na nani?
Twende tukaongee nyumbani.
Majirani, wewe ndio wapa faida. Mke wa mtu yule baba, unataka uje uchomwe moto.
Sawa mke wangu, nimekuelewa sawa.
Unataka uje uchomwe moto.
Twende tukaongee nyumbani.
Unataka uje upigwe, unataka uje upigwe. Sana, kweli.
Twende tukaongee nyumbani sawa, nimekuelewa.
Sana, vunja vunja bei,
Twende.
Twende.
ni bei poa, bei che.
Na uko barabarani kote watajua kukwambia twende.
Haya sawa, twende mke wangu tukaongee nyumbani.
Nyoosha, nyoosha. Wachi hela ya matumizi nyumbani. Kazi kutembea na wake za watu barabarani.
Twende sawa, nimekuelewa, nimekuelewa.
Unataka upigwe mawe? Unataka upigwe mawe?
Halo? Yes baby, mambo? Poa mzima? Nipo nyumbani. Lakini sio muda nakuja baby, usijali. Si unajua tena mambo nilikuwa nayaweka sawa kwa wife. Eh. Haya baby, nakupenda. Chakula tayari? Mke wangu, chakula tayari. Ongea na wewe, umeshaivisha? Mbona unaniangalia? Tumekuwa na kiburi siku hizi. Keke opisha gejilewa, no make marungire rigine shogo hoji agodo yombaga. Eh? Yomba goro obisha geke nolondo na mano nene. Sasa nakumana go yomba ingwene.
Tena ukome wewe. Alo. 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 Alo shemeji. Shemeji uko wapi? Shemeji hapa baba Lulu kaanguka chini. Damu zinamtoka shemeji. Sasa sijui nifanyeje jamani shemeji. Shemeji njoo. Shemeji mimi moyo wangu unauma jamani. Mungu wangu. Balulu, Balulu mume wangu amka. Balulu amka, mimi nilikuwa sitaraji kufanyia hivyo. Balulu amka. Mungu wangu. Mungu wangu mimi nitafanya nini?
Mungu wangu, au kama amekufa basi nitafungwa. Yesu wangu, maisha yangu yashaenda kuharibika.
Shemeji, kuna nini shemeji?
Shemeji.
Amepatwa na nini?
Shemeji kaanguka, Lulu kaanguka shemeji. Shemeji sielewi.
Lulu.
Shemeji.
Lulu.
Shemeji.
Wa. Amepatwa na nini? Haya, tulia, tulia, tulia shemeji, tulia, tulia, atakuwa sawa, tulia tu.
Shemeji, mimi nitafanya nini? Mungu shemeji.
Tulia, tulia shemeji.
Shemeji atakuwepo sawa.
Atakuwa sawa, usijali.
Mungu wangu.
Sasa ngoja tufanye utaratibu wa kumpeleka hospitalini.
Mimi nitamwambia nini Lulu kuhusu baba yake?
Hapana, tulia shemeji. Ngoja tufanye utaratibu wa kumpeleka hospitalini, sawa?
Yesu wangu shemeji.
Usijali, tulia, atakuwa sawa. Kaka, hapa kuna shida.
Shida gani?
Asi hapa tumepata kuna mgonjwa hapa, rafiki yetu hapa amepata ajali. Sijajua tatizo ni nini, kwa hiyo fanya haraka ili tumpeleke hospitalini.
Ni nani kwani?
Baba Lulu hapa, hali yake sio nzuri aisee.
Nyumbani kwake kule kule?
Nyumbani hapa hapa nyumbani kwake. Fanya haraka aisee.
Basi tunakuja nakuja na mimi nakuja pamoja na Yusufu.
Haya, wai wai haraka aisee. Haya.
Lulu amka.
Shemeji, tulia, atakuwa sawa. Sawa eh? Ngoja rafiki yetu anakuja, tunampeleka hospitalini.
Dokta.
Karibuni, karibuni nesi. Karibuni, karibuni. Namuomba lakini. Karibu.
Dokta, kadondoka.
Samahani, mgonjwa anaitwa nani? Anaitwa nani? Baba Lulu. Mmoja kwenye chumba cha daktari. Anaitwa nani mgonjwa?
Baba Lulu.
Ana miaka mingapi?
Miaka 27.
Amepata ajali au nini?
Mimi sijui jamani, sijui mume wangu kwanza apone. Mimi sijui.
Hapa inabidi ufungue faili,
Sijui. Nitafungua daktari, nitafungua daktari.
Kwa hiyo
Mume wangu apone kwanza jamani.
Karibuni. Mgonjwa jina lake nani?
Baba Lulu.
Ana umri gani?
Miaka 27.
27. Anatokea wapi?
Hapo.
Sawa. Nini kimemkuta?
Mimi sijajua tatizo lake nini, lakini shemeji amenipigia simu kwamba kuna emergency kule nyumbani. Na nilivyoenda kule nimekuta ameanguka chini.
Na anatokwa na damu, yaani kama amepasuka hivi. Sasa sijajua tatizo linalomsumbua ni nini. Ndio maana tukafanya haraka kabla mwingine hajatokea ili tumfikishe hapa hospitalini.
Mmefanya jambo zuri sana. Karibuni, mgonjwa wenu tutamhudumia vizuri.
Asante sana daktari. Tuombe tusaidie kwa hilo.
Hiyo
Dokta, mume wangu tu awe salama.
Hofu, mgonjwa wenu atakuwa salama. Sasa nyie mnaweza tu kutangulia hivi na kuja kwa ajili ya kumpa huduma ya kwanza.
Sawa daktari, tuombe tusaidie kwa hilo.
Haya, sawa sawa.
Sawa daktari, tunatoka.
Haya haya. Ni kweli anahema kwa shida sana. Ni kweli kwamba kuna shida kwenye maji. Nadhani huyu atakuwa amepunguza, amepoteza damu nyingi.
Ndio maana tumemwekea hii kwa sababu mara kwanza tulipomwona alikuwa na shida kama hiyo.
Basi sawa. Nadhani ataendelea vizuri. Sawa. Karibu karibu dokta.
Asante dokta, vipi habari yako?
Safi safi, vipi wewe?
Safi kabisa dokta.
Karibu karibu.
Asante, pole na kazi.
Shukrani na pole na wewe na majukumu.
Asante sana. Bwana nimeshika kazi.
Sawa.
Ndio.
Taarifa mpaka sasa.
Ndio.
Tuna mgonjwa mmoja ambaye ni huyu hapa ni Baba Lulu.
Okay.
Ana majeraha hapo, amepoteza damu nyingi sana, tumemwekea drip za maji hapo hivi. Kwa hiyo ni mtu wa kumzingatia mpaka sasa ni huyo mmoja peke yake.
Ndio.
Kwa hiyo karibu na majukumu.
Asante.
Endelea nayo.
Shukrani sana.
Sawa.
Sawa.
Kuwasiliana na uongozi wa Shibitali Dispensary kwa kupitia namba zifuatazo: 0764760075 au 0736760075. Tunawakaribisha sana ndani ya Shibitali Dispensary.
Hapana, sio yeye. Huyo atakuwa ni rafiki yangu ambaye huwa namtunzia funguo. Ngoja nikamwangalia.
Naogopa mimi.
Hapana, usiogope. Huyo atakuwa ni rafiki yangu ambaye huwa namtunzia ufunguo, ni jirani yangu tu hapa hivi pembeni, sawa eh? Tulia, ngoja nikamwangalia, sawa eh?
Baba Asna! Baba Asna!
Rudisha mahindi. Rudisha. Ah! Uchizi vipi huyu?
Karibu.
Habari shoga.
Safi za wewe?
Safi, nzima.
Nzima, kwema lakini.
Kwema.
Karibu.
Asante.
Karibu si tupo.
Asante shoga yangu.
Niambie.
Nakuona umeng'aa shoga yangu.
Eh, jamani, maisha yenyewe shoga yangu.
Wape. Naona kiduka kinakusupport kwenye mavazi ya kuvaa. Ah, shoga yangu nisiongee mambo mengi. Una keki kwanza?
Keki ninazo shoga yangu.
Keki, nahitaji keki ya happy birthday ya mwanangu. Unajua kale katoto kangu leo ndo siku yake ya kuzaliwa. Shoga yangu nimesahau hata kukualika.
Eh, jamani shoga yangu.
Nisamehe tu lakini maneno si yanishakupa.
Ah, usijali. Ulikuwa unahitajia shilingi ngapi mama?
Eh, 15,000 tu shoga yangu.
Eh, mwenye 15,000 tu.
Yes. Katoto kenyewe kadogo kale shoga yangu.
Shoga yangu hata kama kwani hatujalika.
Aya bana, fanya hivyo kwanza niandalie haraka haraka shoga yangu maana. Unajua kabisa nimekataa kule nyumbani afu na unajua tena kuibiwa kwa watoto huku.
Eh, ni kweli. Eh, kwanza mimi nashukuru sana kwa kweli.
Haya basi niandalie shoga yangu.
Acha tunakuandalia hapo.
Haya, ngoja mimi nikae hapa maana hata kunikaribisha umeshindwa.
Eh, shoga yangu na kitu sha keki ndio hii hapo shoga yangu nishakuandalia.
Ila unakumbuka jina nilikwambia kwamba ni jina gani?
Asna.
Eh, ndio hilo. Kwa hiyo sasa ngoja niamke niangalie nithibitishe kama sio kanipatia keki ya mwingine.
Wewe jamani, nakupaje keki ya mwingine jamani mteja wangu?
Ni nzuri shoga yangu, nimeipenda.
Umeipenda? Sasa ungechukua kubwa.
Ah, hii ndogo inatosha mtoto mdogo, nishakwambia. Ingekuwa mimi hapo ningechukua hata 70,000, 50,000.
Eti.
Eh, ndio hivyo, angalia hapa.
Lakini sio hata inatosha.
Shoga yangu, wewe unajua nani kakufundisha?
Ndugu yangu. Wewe kutafuta maisha, unajifunza kokote kule.
Kweli. Inabidi nije unifunze funze kidogo. Haya, niandikie basi shoga yangu maana nachelewa.
Ni haramu shoga yangu. Unajua siku hizi hakuna vya bure. Haya.
Ya maana wewe.
Usijali shoga yangu.
Haya baadaye.
Haya, karibu mama.
Haya bana, natamani nikae hapa kwa kuna haya.
Haya.
Mungu wangu jamani, keki yangu jamani, keki ya mwanangu Asna jamani, majirani. Ui jamani, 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 jamani. Jamani Mungu wangu mimi jamani, keki ya mwanangu jamani. Jamani, keki ya mwanangu. Jamani shoga yangu mwanangu mimi naenda kumpa nini mimi jamani mwanangu.
Pole shoga yangu, usijali, mimi na wewe tena.
Oh, jamani shoga yangu mimi jamani.
Nyingine nikupe.
Mwanangu jamani, sijui yukoje huko, nimemwacha mwenyewe.
Basi pole shoga yangu, pole. Mimi na wewe tena. Siwezi nikakuacha udugu wangu. Basi tulia basi, usilie.
Ila kwa nini wasingeniona hata huruma jamani mimi vichaa?
Tulia basi, njoo uchukue mtu angalie nyingine hapa nimekuandalia shoga yangu.
Jamani, jamani rafiki yangu mimi. Sina hata hela mimi nafanya nini jamani rafiki yangu?
Usijali, mimi na wewe tena, usijali, nishakuandalia wewe shoga yangu.
Acha tu jamani shoga yangu nisaidie hivyo hivyo jamani.
Usijali, kwenye shida kuna raha kusaidiana. Shika
Asante shoga yangu jamani. Asante shoga yangu jamani, mimi jamani jamani sijui nikusaidie nini mimi jamani.
Usijali, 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 usijali. Asna ni mwanetu, kwa hiyo usijali, usijali shoga yangu.
Sawa, asante rafiki yangu jamani. Naomba unisaidie, tunajua tena wale vijana, naomba unisindikize.
Usijali shoga yangu, uwe na amani.
Toto. Tukakununulie pipi. Pendi pipi wewe to. Pendi pipi. Njoo twende tukakununulie pipi, sawa?
Voda.
Voda?
Eh.
Namba hii hapo hivi ya wakala.
Tayari.
Tayari. 20,000?
Eh.
Yawa. Ah, sawa, karibu.
Asante.
Haya.
Sana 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 sana.
Wanachukua. Kiuhalisia ndio hivyo.
Kwa sababu ukichukua kiwango cha Diarra ni mchezaji wa kimataifa, yani Diarra
Mali, golikipa namba 1 wa Mali.
Tofauti na wenzetu.
Hao kinachowaponza ni hapa.
Kamdomo.
Mdomo.
Mdomo. Sio mdomo na wachezaji wenyewe kweli wapo. Sasa wewe una mchezaji gani kwenye timu yako kumshinda Pacome?
Unaongea sana nini?
Una mchezaji gani ambaye tutoe wachezaji wa Yanga tuwapeleke Simba first 11 wote wanaanza.
Hapa
Wote wanaanza, ila hamna mchezaji wa Simba ambaye anaweza akaenda Yanga akaanza.
Yanga ukichukua
Hiyo ndio uhalisia.
Chama katemwa. Kaenda Yanga kapata namba.
Katemwaje yani?
Katemwa mpira mchezo nyinyi mpira mmoja rafiki yangu
Yenu akija mtajua namna gani
10 na ngapi kwenda wapi?
Au hakika.
Kwenda wapi?
Usiniangushe wadau. Wadau.
Fresh.
Tunaona baadaye.
Haina noma, haina noma.
Kuna noma.
3 na 6 mwezi huu wa mwezi wa kwanza tarehe 20 na ngapi? Tarehe 24. Maana matumizi ni makubwa. Huyu kijana anataka kuzingua. Maana matumizi makubwa sana hivi. Mama.
Baba.
Hebu njoo mara moja.
Halo kipenzi changu.
Yes, baby.
Mambo vipi? Si nzuri, uko wapi sasa hivi? Okay, sasa nimefika nyumbani nimekuta wife hayupo, kwa hiyo unaweza ukaja sasa hivi.
Basi ngoja nipeleke baba Nesi hapa.
Okay.
Nikifika mlango nitakwambia.
Okay, basi sawa, fanya haraka.
Usijali.
Haya haya.
Ala baby. Nishafika, nipo mlangoni. Asa. Asante. Asante.
Karibu sasa, hapo ndo nyumbani.
Asante.
Karibu ukae hapo.
Nyumbani kwako pazuri.
Ndo hapa. Vipi huko hujakuona watu?
Hapana. Asante sana bibi wangu.
Kweli. Nimefurahi sana kukuona leo.
Nimefurahi pia yani. Nyumbani kwako pazuri.
Asante sana.
Ni pazuri sana.
Ndio hivyo, kwa hiyo karibu sana. Ujisikie amani sana.
Asante sana.
Shida gani tena?
Naona kijana huyu anani, mbona anasumbua sana? Angalia matumizi yake. Matumizi ni makubwa sana.
Mbona kawaida tu?
Kawaida au ulichukua?
Nawaza sana. Ila basi tulichukua tu ile ilikuwa ni kidogo, ile ambayo mimi nilichukua ulisema kwamba tukanunue suluhisho.
Sawa, hata kama sasa mfano kama hapa nilikwambia hiyo milioni 3 hii milioni 3 uweke kwenye akaunti, alafu milioni 1 sawa, milioni 1 ununue vifaa. Sasa angalia hapa alichokiandika. Amezidisha matumizi, na mimi nilimwambia kwamba milioni 1 tu kwa mwezi huwa inatumika.
Kwa umechukia.
Ya, sijajisikia vizuri maana hii haiko sawa hii. Kamwambie hii ripoti yake ailete.
Basi mwenye makosa ni mimi kwa sababu sikukuelewa.
Kwa hiyo unafika hatua unatumia tu unavyotaka tu mwenyewe tu. Baby. Sasa nafanya hivyo.
Amna, mimi sikukuelewa kwa sababu
Ndo tunarudi nyuma kimaendeleo ujue, tunarudi nyuma.
ile mara ya kwanza ulivyosema. Ukaja tena mabibi ukasema.
Leo. Au ndio kwenye vikoba vyako hivyo ushaanza. Shangaa matumizi mara si hii si imenunuliwa nini? Maana hata sielewi kama kitu gani hapo umekiandika. Jaribu kupunguza matumizi, utashindwa kusonga mbele. Sawa? Basi cha msingi inabidi tuwe makini sawa kwenye matumizi yako, unaweka mambo vizuri ili tu sisi tukajikuta tunaingia kwenye mtaji, sawa? Yani unahakikisha mambo vizuri. Sawa mama? Umeelewa?
Ya, lakini nimefurahi sana kukuona. Ujio wako wa leo umekuwa faraja sana kwangu.
Nimefurahi pia, nimefurahi mno. Nimefurahi sana kupajua kwako.
Ana
Ah, nilikuwa sijawahi kufika.
kweli
Kumbe ndo pazuri hivi.
ndo hapa nyumbani.
Hai, pazuri sana.
Ya, karibu sana ujisikie huru kabisa ukiwa hapa.
Asante. Vipi kuhusu Mama Asna?
Mama Asna ametoka. Ametoka tangu asubuhi. Sasa ameenda safari ya mbali, kwa hiyo nina uhakika leo hawezi kaja.
Ah,
Na amesema nalala huko, kwa hiyo leo tuna enjoy tu wenyewe.
jamani, ila mimi naogopa.
Ogopa nini tena babe?
Naogopa Mama Asna je akitokea tu ghafla.
Hapana. Yaani uhakika ni kwamba leo hawezi kaja wala hawezi kafika. Kwa sababu ameenda safari ya mbali. Baby, usiwaze sana kuhusiana na Mama Asna.
Abe.
Leo atafika, kwa hiyo usiwe na wasiwasi yote ile.
Mimi naogopa.
Hapana, relax baby. Funga kwanza mlango pale nakuja.
Sawa baby.
Okay.
Kwa jikoni ukacheki mara moja. Umeacha nini jikoni? Hebu angalia mara moja. Vipi unakuta chochote?
Si nilikuwa nimeacha mboga bana.
Ah, uko mboga? Se. Mke wangu leo ubaki basi nyumbani, unasemaje?
Mwenyewe natamani nibaki lakini sasa hamna, leo na shift ya usiku.
Ah, shift zako za usiku kila siku tu bana.
Sasa nitaacha kuingia shift.
Mke wangu nakupenda sana.
Kupenda pia.
Na uhakika lakini maana unajua hizo unaposema kila siku sio na nina zamu. Shangaa unakuta unavaa unaenda kwa madaktari huko.
Baby. Mbona umepoa sana hivi?
Mimi naogopa hivi.
Unaogopa nini tena baby?
Naogopa Mama Asna akitokea ghafla.
Hapana baby. Usijali. Mama Asna hawezi kaja sasa hivi.
Yaani moyo wangu hapa hauna amani.
Hapana, tulia baby. Tulia. Sawa. Mama Asna ameenda mbali sana, hivyo leo hawezi kafika. Sawa. Lakini pia mimi ndo najua ratiba yake. Hivyo leo hawezi kafika. Kwa leo ni utawala tu baby.
Sawa.
Sawa. Okay. Enjoy tu baby.
Nimesha. Mama Asna.
Hapana, sio yeye. Tulia, sio yeye. Huyo atakuwa ni rafiki yangu ambaye huwa namtunzia funguo. Sijali, ngoja nika.
Unajua na tu nyinyi wanaume mnavyosumbuaga wasichana.
Hata wanawake pia na siku hizi wanasumbua wanaume tu.
Anasumbua wapi? Mwanamke gani wa kumfuata mwanaume?
Hata wanawake siku hizi wana tabia kupenda wanaume.
Ewe, mwanamke gani wa kusumbua?
Wewe nikwambia juzi tu hapa nilikuwa sehemu sawa. Juzi nilikwambia kwamba kuna binti yule wa pale mtaa tatu yule alikuwa ananiambia kwamba si ananipenda.
Taga.
Kuna mtaa fulani pale nani si SEKESEKE. SEKESEKE mtaa SEKESEKE. Napita mtaa SEKESEKE hivi ghafla niambia tu.
Na ukamwambiaje?
Kwa hiyo nafikiri naweza nikamjibu nini?
Usijue kama umemkubalia.
Na siwezi kumkubalia bana, nitamkubaliaje mimi?
Nilimwambia.
Nimwambia bana mimi na mambo yangu afu na mke wangu. Unajua nakupenda sana. Nakupenda sana mke wangu, sawa? Cha msingi tuendelee kwa makini. Mambo yatakuwa mazuri, sawa? Ndio hivyo. Nakupenda sana.
Nyinyi mnasumbua tu. Sasa hivi sitoivua tena pete yangu. Nataka nitembee nayo kabisa.
Usijali.
Maana kuna wanaume wengine unamwambia una mtu lakini bado anakung'ang'ania. Unamwambia una mtu anakung'ang'ania.
Hapo Mexico nikija kutana na mtu kama wewe nitakuja nimuue miko mbele yako. Unajua mimi niko serious sana.
Ulivyo mpole hivyo utamuua nani bana nawe?
Kuna vitu vya kuchezea, usichezee maisha. Sasa 2. Sikia, nataka kwenda zamu, nataka zamu sio? Wewe acha bana. Ile kwanza tukae tu nyumbani tupige story.
Sasa kama nikikaa, mwenzako atatoka yuko.
Mwambie kwamba leo unaumwa.
Yaani wewe unapotamani baki na wewe, hata mume wako pia anatamani.
Kwa dispensary zenu za hizo huko unakwenda kila siku na kila siku unaenda zamu zenu kila siku ni wewe ni usiku tu usiku tu usiku tu. Tutumaliza sasa sisi mwisho siku.
Wewe sema umenimisi sio kwanza kueleza maneno.
Kusema kweli mimi nimekumisi mke wangu. Nimekumisi sana ujue. Haya basi mimi nakuruhusu sawa. Lakini hakikisha. Najua zamu yako inaisha saa ngapi? Saa 12 asubuhi. Saa 1 nikute hapo utanikuta nasubiri. Basi malizia kuleta, malizia kupika chakula, malizia kupika chakula.
Shaivisha.
Basi niletee, mimi nataka nimalizie nikalale.
Lakini sio ungeruhusu kwanza nikaoge niondoke.
Basi nenda basi.
Mwangalie.
Naogopa mimi.
Hapana, usiogope. Huyo atakuwa rafiki yangu ambaye wanamtunzia ufunguo, ni jirani yangu tu hapa hivi pembeni, sawa eh? Tulia, ngoja nikamwangalie, sawa eh?
Baba Asna. Baba Asna. Baba Asna, ni nini hiki? Ni nini? Mama Nice. Mama Nice. Huyu ndo mwenyekiti wa vikoba, si ndio? Sumeni yako anakuja ndo kwenye vikoba hapa, si ndio? Mama Nice, mimi si wanakulizisha wewe. Si wanasema umeridhika. Unafanya nini? Baba Asna, wewe ni rafiki yangu. Unafanya nini hapa? Unafanya nini na mke wangu? Nice. Tena usiongee chochote. Tulia. Baba Asna.
Baba Nice, nakuomba Baba Nice. Nakuomba mamangu.
Naomba uniache mwanamke.
Baba Nice, nakuomba.
Umetumwa. Umetumwa wewe.
Mamangu utaua, mamangu utaenda kufungwa jela mamangu. Nakuomba mamangu mwache. Tutaenda kuzungumza nyumbani mamangu, nakuomba.
Nimwache. Naomba mafuta kwanza, naomba mafuta, naomba mafuta. Nipatie mafuta. Nipatie mafuta, nipatie mafuta. Hamna mafuta hapa. Wapi? Ametoka yuko wapi?
Acha mamangu, acha mamangu.
Yuko Nasemaje? Nasemaje? Mama Nice, leo utafute pa kulala.
Utanifanya nini?
Wewe.
Utanifanya nini wewe?
Wewe.
Nilijaribu kupenda nikakataliwa, nikapenda tena nikasalitiwa. Atanipenda nani? Atanipenda nani? Atanipenda nani?
Pole baba.
Asante mwanangu, vipi upo? Kabisa eh? Ukiona kobe amepandishwa kwenye mti ujue amepandishwa na mtu, sawa eh? Haya, njoo mwanangu. Anko, njoo. Njoo. Mjomba, unaitwa mjomba nani? Kaa hapa.
Ros, Ros. We, vipi?
Shwari mwanangu.
Okay. Unyama mambo. Sasa sikia, mzigo. Nimekuja na mzigo. Kaa, kaa, tulia. Kuja na mzigo hapa tayari maelekezo kama tulivyokubaliana. Pako sawa? Sasa kuja na mzigo huu hapa tambo. Tambo.
Mimi ndo maana nakukubali mwanangu.
Usijali maelekezo, sikia sasa. Kwa hiyo sasa hapa inabidi unizingatie mapema.
Yaani hapo ni isha
Kama tulivyokubaliana, kama tulivyokubaliana. Asilimia ngapi? Asilimia ngapi?
50, 50, 50 yako ipo mwanangu.
Hakika sana mwanangu.
Baadaye, baadaye.
Sawa.
Kazi basi kuone mwanangu.
Ngoja mimi nielekee, napitia huko kabisa.
Au katai mwanangu. Humo humo.
Haujambo?
Jambo, shikamoo.
Marhaba. Babako yupo?
Ndio.
Naomba niitie.
Baba.
Na mwanangu. Njoo huku. Ah. Sawa. Na mwanangu. Habari?
Salama, shikamoo.
Marhaba, jambo?
Jambo zako.
Karibu sana.
Asante.
Mbona umenyong'onyea sana?
Yaani acha tu.
Ah, usinyong'onyee hapa, ukishafika hapa bwana kwa balozi. Hapa ni kwa kiongozi wa serikali, sawa? Kuna shida?
Ndio, najua kwamba ni kwa kiongozi ndio maana nimekuja.
Ehe, karibu sana.
Na shida ndio. Yaani jana nilikuwa nimetoka hivi.
Njoo tuzungumzie hapa. Kwa sababu sasa hapa inabidi usiogope. Unajua kidogo mimi nishaanza kuwa mzee.
Yaani tatizo na haraka, sina hata muda wa kukaa. Naomba tu nikuelezee shida yangu mara moja ili uone unaweza kunisaidia kwa namna gani.
Ehe, kuna shida gani tena?
Jana nilikuwa nimetoka dukani. Hapa mtaani pale duka la nani huyu? Huyu Toltolo.
Ehe.
Nilipokuwa pale nimetoka tu kutoa hela. Ila natoka tu mwizi akanivamia papo, kachukua pochi yangu ilikuwa ina simu yangu humo ndani ina hela zangu. Yaani hapa ninapokuambia nimechanganyikiwa, sijui hata naipata wapi, labda unaweza ukanisaidia.
Unasikia? Hicho sio kitu cha kuogopa. Sawa? Haya matukio yote hapa yameshazoeleka sasa hivi yanafanyika tu mara kwa mara. Wewe usiogope, sawa? Kitu ambacho unapaswa kwa sasa hivi kufanya ni sisi tunaonaje kwamba namna gani kufanya. Ni kesho kutwa tu tutafanya namna ambayo tutaona kwamba ni namna gani nchi yetu na hii kitongoji chetu kikae kwenye namna ambayo ni nzuri. Sasa fanya jambo moja hivi, jambo moja tu zuri ili vitu vyako vipatikane. Sawa? Unatakiwa ulipie kitu chochote kwa ajili ya, unasikia? Unatakiwa ulipie kidogo ili ni waajiri baadhi ya vijana wakaenda kukutafutia. Sawa?
Kwa nini tena? Yaani jamani, nimeibiwa. Hata huruma usinionee mimi.
Sasa wewe ukisema umeibiwa basi baki hivyo hivyo. Yaani unajua kabisa hapo umekuja serikalini. Sasa wewe ukienda serikalini moja kwa moja atakupatia. Lazima ni waajiri watu. Hapo uko serikalini ninachokuambia mimi si ni kiongozi wako. Unatakiwa unisikilize.
Sio kwamba unatakiwa tu unisaidie mimi kutafuta jamani. Mimi si mwananchi najulikana kabisa hapa.
Ngoja nikuulize. Mimi na uzee wangu kweli niende nikatafute kweli vijana. Je, wakinikaba huko? Na vijana sasa hivi ndo hawa wameshaharibika.
Sawa, shilingi ngapi? Shilingi ngapi?
Nitafutie shilingi hata 50,000. Inatosha. Ndio.
Makubwa. 50,000 jamani.
Unasikia? Nenda katafuta. Kama kweli unathamini vitu vyako.
Samani, samani. Mambo yasiwe mengi. Mimi sasa hivi nakupatia hii hapa 10,000.
10,000.
Na ikipatikana hiyo simu yangu, maana simu yangu ni ya gharama. Ikipatikana na hiyo pochi na simu yangu na hela kama zikiwepo, mimi nitakuongezea hela nyingine.
Yaani
ile 50,000 pakubwa.
Haina shida. Wewe nenda tu, lakini hii bado ni ndogo, lakini anyway nitakusaidia.
Ikipatikana mimi nitakuongezea, maana hela zangu kila kitu kilikopo mle mle na simu kila kitu.
Basi haina shida. Ngoja niangalie muda sasa hivi. Mimi vijana wangu wako vizuri sana. Yaani hapo ukishafika huko kwenye kitongoji changu, vijana wangu wako vizuri sana.
Kwa hiyo nirudi leo leo.
Sasa hivi ni saa 6 na dakika 10. Njoo dakika 20. Unakuta mzigo wako. Sasa hivi Dakika 20.
20?
Napiga simu kwa vijana wangu. Wako huko huko mtaani moja kwa moja. Moja napiga hapa tena, napiga mbele yako, subiri.
Haya.
Haya. Halo.
Hello mzee.
Vipi sasa kijana?
Safi.
Fanyeni ule mchakato wa yule, kuna mdada hapa amekuja, kuna ameibiwa pochi vyake. Kwa hiyo moja kwa moja msa chini hapo kidogo, mimi nadhani nyie mtafanya mambo, sio?
Ni pochi aina gani?
Ni pochi ndogo dogo tu ambalo lina simu na vitu vingine vidogo vidogo.
Okay, mzee.
Pochi ya kidada, maliza hiyo kazi.
Haina shida.
Nawaamini sana vijana wangu.
Mwambie kabisa ni nyeusi.
Ni nyeusi, ni nyeusi. Haya.
Imeisha hiyo.
Nenda kamalize kazi.
Umesema
Nimeongea nao, si ndio? Dakika 10. Sawa? Ni 10 tu. Nenda alafu urudi. Dakika 10 tu uje. Mimi ndo balozi. Sawa? Naamini kama.
Ya tano ya sita inawahusu.
Shida Yanga kinachowaponza ni mdomo.
Ya kiuhalisia.
Karomo.
Dube.
Jamani jamani. Shem jamani, hujamuona baba Asna jamani, hujamuona baba Asna mimi jamani mwanangu.
Tulia. Baba Asna tulikuwa naye hapa muda si mrefu hapa.
Kaenda wapi jamani?
Hapa tulikuwa naye muda si mrefu. Sasa hapa ametuaga mara moja, ameenda hivi mara moja. Vipi? Shida nini kwani?
Jamani, jamani Shem jamani jamani mwanangu mimi amepotea jamani, nimetoka kununua keki birthday yake leo ilikuwa siku yake ya kuzaliwa jamani.
Hey.
Shem, tulia tulia.
Hapa tulikuwa naye muda si mrefu. Yaani kaondoka sasa hivi katuaga ameelekea mara moja.
Ameenda wapi jamani mwanangu?
Tulia tulia.
Shem, hebu tuelezee vizuri Shem.
Jamani Shem, nisaidieni mimi, naombeni mnisaidie mimi jamani.
Shida nini?
Jamani, popote alipo jamani, naombeni mnisaidie mimi nimpate mume wangu jamani, baba Asna jamani.
Tunakupeleka. Sasa wadau.
Fresh mwanangu.
One time.
Ama wakosha
Fresh.
Samaze gusa chia.
Narombe hiyo.
Kusema swala la kugusa.
Niacheni msema niacheni. Unajua kubwa mtu. Unajua kubwa mtu. Unajua kubwa mtu huyu. Unajua amefanya nini? Unajua amefanya nini? Niacheni nimesema. Niacheni. Unajua uchungu wa mke? Unajua uchungu wa mke? Amechukua utamu wangu. Niache, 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 niache. Unajua amefanya nini huyu? Unajua amefanya nini? Sikiza, nisikize, nisikize Baswad. Nisikize Msukuma. Baba Asna ni rafiki yangu na ananijua. Baba Asna ni kutembea mke wangu. Niacheni nimesema. Niacheni.
Jamani baba Asna aliyokukuta jamani baba Asna husikii jamani, kila nikikwambia tena na wanawake husikii jamani. Nikufanyia nini wewe mwanaume wewe lakini? Mbona uko
Yaani wewe mwanaume ni mpumbavu, mpumbavu, mpumbavu jamani.
Nimekuchoka mimi jamani. Huko nimepata balaa gani mimi jamani? Huko hapana dada jamani.
Kafungue faili kwanza. Fungue mgonjwa mume wako.
Iwa mimi jamani.
Tuhudumie pole, karibu. Karibu.
Asante dadangu.
Usijali. Mgonjwa anaitwa nani?
Onesi. Hapa hivi ingia pale chumba kile pale kwa daktari utoe maelezo kuhusu mgonjwa wako. Uharakishe mgonjwa wako yuko ICU kule. Tunakusubiri.
Sawa sawa.
Anaitwa nani?
Anaitwa Samuel Daudi.
Samuel Daudi. Unatokea wapi?
Mtaa Seke Seke Seke.
Pole, pole.
Seke Seke hapo.
Ai, pole pole.
Mtaa
Namba ya simu naomba.
0787315658.
Sasa hapo utalipia faini na kumwona daktari.
Aya, ni wapi dadangu?
Nenda hapo kwa daktari.
Hapo chumba cha Aya.
namba 2.
Mnaomba jamani, nimevurugwa mimi jamani, daktari. Hebu naomba unisaidie mimi jamani, nifanye nini? Nishauri.
Pole sana. Ehe, mgonjwa amekuja na majeraha mengi sana. Sijui amekutwa na nini.
Daktari, cha kukueleza hapa, huyu mgonjwa amefumaniwa.
Amefumaniwa?
Ndiyo, amefumaniwa.
Aisee. Mbona ana majeraha mengi sana?
Kapigwa huko. Yaani hata hivyo bahati nzuri ni hao marafiki zake ndio wamemsaidia. Katoka huko amepigwa ameiva, anakuja ananidondokea pale mbele. Si upuuzi mimi mwana ananiaibisha. Cha kwanza mwanangu amepotea, cha pili hivi tena anani
Taratibu.
Sio taratibu daktari, vitu vinanipa hasira hivi mimi jamani.
Pole sana. Najua unavyojisikia. Sasa mgonjwa
Sina jinsi yani kama inawezekana mchomeni sindano afe, maana ana faida, mtoto wangu amepotea afu yani ndio hivyo ananiletea majanga ambayo haeleweki, yani anazidi kunipa magonjwa mengine.
Punguza jazba. Kila kitu kitakaa sawa tu.
Aisee, nyie wanaume nyie. Sawa. Mimi kuolewa na huyu mwanaume mimi.
Sawa, sasa wewe unaweza ukatangulia pale. Utakuita.
Sawa daktari, haina shida.
Pole sana.
Aya, sawa daktari, haina shida. Yaani wanaume kama hawa.
Umerudi eh?
Eh, nimerudi vipi?
Ah, sawa. Kwani pochi yako ilikuwaje?
Ndio hii.
Ndio hii?
Eh.
Ilikuwaje kwani?
Ilikuwaje nakwambia ndio hii.
Aisee, pole sana. Lakini
Nikupe 10,000, si ndio?
Eh, ulinipa 10,000. Niongezee tu 20,000 au 40,000 yangu chap.
40. Shika hizi hapa.
Hii shilingi ngapi?
Chukua.
Unajua vijana ambao nimeajiri?
Basi shika na hii haya.
Ngapi? Hii shilingi ngapi?
Jamani hizi 20,000 na ile pale 30,000
Sasa tulizungumza hivyo isee. Unajua ndio maana mnaendelea kutekwa.
Basi Shika hizi basi.
na hapo bado hamjasema. Haya, haina shida.
Asante sana, nashukuru.
Siku nyingine urudi. Haya.
Yaani daktari, nakuomba dada yangu, yaani kama inawezekana mchome sindano afe.
Dada, hebu nyamaza kama una neno la kuongea. Umemleta hapa tumtibu apone au afe? Hii ni hospitali. Sawa. Hizo hasira zenu peleka kule. Tuko hospitali hapa.
Pate mwanaume kama huyu tatizo tu.
Basi ukiona kama ni tatizo, mwache, watamchukua wengine.
Anaendelea vizuri, tumemwekea drip kwa sababu kwa namna ambavyo nilikuwa nimemwangalia basi nikaona kama vile amepungukiwa maji, maana damu nyingi sana imevuja huko.
Okay. Sasa mgonjwa kana amepoteza damu nyingi sana. Lakini atakuwa sawa.
Ndio tulitaka baadaye tumpe Cyclonike kama itawezekana, kwa sababu si ndio inaongeza damu.
Ndio.
Nataka baadaye baada ya masaa 6 tutaweza kumpa hizo.
Sawa.
Sasa ina shida.
Shida tabadilisha na drip.
Ah, ina shida.
Kesho.
Yaani wanaume hao jamani, wangemuua tu. Ah.
Pole sana. Pole sana. Sasa mgonjwa wako muda sio mrefu anaruhusiwa, ila kwa mambo madogo madogo kama sindano na nini atakuwa anakuja kupata hapa. Sawa.
Ah, haya sawa.
Walete Mganga Magalinga huyo walete. Mganga Magalinga huyo walete. Mganga Magalinga karibu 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 karibu. Karibu.
Karibu mama, karibu.
Ndio, karibu.
Sasa mganga, mimi nina shida moja.
Karibu ukilingenia wengine viatu.
Vua viatu.
Vua viatu.
Mganga anasema vua viatu. Mganga anasema vua viatu.
Haya.
Mganga, mimi shida yangu moja.
Ile.
Nimekuja hapa kwako nimeelekezwa mganga.
Ndio.
Kwamba nikija hapa kueleza shida zangu mganga utanisaidia. Nitaje nipate dawa mganga.
Ndio.
Yaani nitakapotembea huko mtaani kote, kila mwanaume anipende na anipe hela bila hata mimi
Naenda kuing'aza nyota yako. Ing'ae kila sehemu. Utambe kama nekta. Kila unapopita uonekane. Ung'ae kama platinum, kama Zuchu, kama Wema. Nalimaliza leo. Wacha, tunataka upate vibomba. Wapitishe. Nalimaliza. Wacha, wacha. Kamata kwa mikono miwili. Kamata kwa mikono miwili. Haya. Utakuwa unaitumia. Ukitaka kutoka unapaka. Sawa mama. Na usitumie poda yoyote zaidi ya baby poda. Sawa. Acha weka kilinda mkoba hapo mama. Haya mama.
Nenda kwa amani dada, nenda kwa amani. Nenda kwa amani. Nenda kwa amani dada. Nenda kwa amani. Nenda kwa amani.
Mama Lulu. Mama Lulu, upo shogangu?
Nipo shosti.
Nimekuja shogangu tengeneza hapa nywele, shoga nywele zangu zimeharibika yani.
Naziona mwanamke mzima unatembea na nywele zimetokea wapi?
yani wewe wewe acha Hela hii, hela doro ndugu yangu.
Hela gani?
Naona kashogangu hapa kapendeza.
Ngoja nimalizie kumwekaeka na huyu naye kaleta kwa naye usiweke serious.
Ni
Uko saluni saa hii Uko saluni.
Una shida gani wewe? Hebu maliza
Ya, nakuja kumaliza ngoja nimfunge funge kidogo aweka hapo chini.
Shogangu hizi nywele.
Yaani? Bado umeshamaliza hivi?
Bado kidogo shoga yangu.
Mbona nitunza kwanza?
Nywele zake ndo anavitolea tolea, sio alikuwa akikusuka kipindi kingine.
Lakini kanikuta ujue.
Ah, si haraka haraka tu mimi za mkono.
Haraka haraka, tunaelewa tena mimi mwenyewe sipoi kwenye kazi zangu, si ndio?
Anakuelewa shoga yangu, ukinisuka kila mtu mtaani anauliza nani kakusuka?
Ndio Mama Lulu mimi mwenyewe.
Ah, kweli nakuelewa shoga yangu. Tena saluni nyingine tofauti na hii, yani ni huu mtu ndani.
Shoga yangu sasa na wewe na hizi nywele osha shoga.
Ah, shoga hela.
Nywele chafu.
Wewe nywele zimekaa vizuri tu lakini bado unamsodoa mdada wako.
Nywele chafu, nywele chafu, nywele chafu.
Ana shida gani
Yaani Mama Lulu sio nataka nimuongezee tu hela. Mimi
Wewe angalia hela, sio kuangalia nywele kama chafu sio ni nini. Ndio kazi yako hii.
Nywele chafu hizi. Sijui mimi nawaambia tena mnajua tena
Basi nipe ofa mwenzio.
Kwa sababu nywele zake unaona ni chafu ndio akaja saluni.
Akaja saluni kwa hiyo nimpe ofa au sio?
Mimi mteja wako.
Afu Lulu atakula nini au sio? Lulu atawakula nini?
Unataka kunoga.
Baba Lulu si yupo. Wewe unamlea huyo mume wako?
Yupi?
Sio Baba Lulu.
Baba Lulu mimi namlea jamani.
Baba Lulu unamlea hata hela Yaani
matoto mayai. acha tumtunze.
Wasukuma nyinyi acheni tu. Kukosea huku njia.
Kukosea gani wewe mama, tumekutunza ukoga mwembamba wewe. Sio kama mwembamba wewe.
Saluni mmemnenepesha shoga.
Sikia shoga, kipindi kile anakuja huyu. Alikuwa kutamani hata kuangalia. Lakini sasa hivi akipita sehemu watu wanamwangalia.
Kipindi natafuta maisha au sio?
Maisha gani?
Maisha mimi natafuta kwanza shoga zangu nisubirieni kwanza mmesikia?
Nini tena?
Mmesikia Herodi yuko mtaani. Ah, si baba Asna.
Kafanyaje?
Geuza kichwa nikiwa nakusuka kwanza umbea. Unaongea mdomo.
Haya
shoga ongea. Hamjasikia kwani? Baba Asna, huyu Baba Asna mnamjua nyinyi. Na Mama Nice. Si wamefumaniwa huko.
Wewe.
Wewe jamaa ilikuwa vurugu huko mtaani.
Kule mtaani kwao?
Ndio.
Na shoga yangu kaangalia tu.
Ah, shoga
Na ninapokujuaga. Hivi unajua
kwa umbea.
Kuna siku mimi kashie kunifuata na mume wake natoka naye.
Huyu Mama Lulu.
Hey, shoga yangu.
Huyu naye kwa umbea
na mambo yangu. Huyu hapa. Sasa kafumaniwa na mama nani huyu? Mama Nice, mama nani?
Mama Asna. Shoga Imekuwaje?
imekuwaje sasa?
Na vile wanajifanyaga mashoga mnakumbuka ile siku Ile siku hivi mnakumbuka ile siku kapokelewa na mtoto Mama Nice.
basi. Unapojifanyaga wewe wadada wa watu.
Mama Asna mwenyewe yuko busy mama wa watu. Huku na huku kamkimbilia huku na kule shoga. Ja basi wamefumaniwa.
Wapi tena?
Huku mtoto kapotea. Mama Asna ni analia tu. Mwanaume wake kafumaniwa.
Hivi mwanae bado hajapatikana.
Hajapatikana shoga yangu.
Jamani na kile kitoto.
Balozi mwenyewe huyo, balozi wenu kwani hamumjui?
Maskini huu, maskini huu. Angekuwa tajiri angekuwa ameshafanya mambo hapa.
Ashampata. Sasa
Kupenda nikakataliwa, nikapenda tena nikasalitiwa. Atanipenda nani? Atanipenda nani? Atanipenda nani?
Wako pamoja si nani?
Kazi yangu kucheka mimi nitafanyeje?
Kwa hiyo sasa ukachukua maamuzi gani wewe?
Sio mbaya kwa dada mimi nitakuja kama kawaida yangu.
kama kawaida yako,
Habari zenu?
Salama.
Mambo zenu?
Poa.
Fresh shoga, poa.
Kama unavyotuona mama.
Mbona baada ya kuniona mimi mmeshtuka? Nini mlichokuwa mnakiongea?
Tushtuke kwani umekuja na radi wewe naye?
Sasa kajuaje kama tumeshtuka?
Katulia.
Ah, baada nimeona mazungumzo yenu ndio maana yani nimewasikia huko nje.
Yaani kwamba sisi tulishtuka au mazungumzo ndio alishtuka?
Hivi mmekosa haya nyie? Mmekosa haya kweli dada mtu mzima wewe.
Yaani
Mama Lulu naye kujua mimi shoga yangu.
Niambie shoga yangu.
Tumesoma wote kuanzia chekechea mpaka sasa hivi.
Kusoma hadi kucheza wote shoga yangu?
Kusoma kuna shida gani
Niambie kwani kuna nyimbo na unakuja na jazz balo iko huku shida nini?
Wewe ulikuwa unaongelea mada gani hapa?
Ah, kumbe mada tulikuwa tunaiongelea. Ni mada mbona mtaani ipo mada gani?
Sasa kama unauliza na huna daftari unaandika wapi sasa?
Kwa hiyo shoga yangu hata kustiri makucha ya watu unashindwa.
Makucha yapi?
Sikia shoga yangu. Kama anauliza mada, daftari liko wapi aandike?
Shoga mimi nisicheki. Mambo yakitokea mtaani unanijua mimi. Yaani mimi ni ya kulibeba na nibeba kama
yaani mnadhani sijawasikia? Eh? Hivi wewe dada mtu mzima kweli wewe umekosa haya.
Unachokitafuta utakipata sasa hivi.
Nakitafuta nini sasa? Utanifanya nini wewe? Utanifanya nini?
Kichwa cha mtu. Wewe sio mwembamba kaa sindano shoga yangu afu.
Kwani nyinyi hamjui mlichokuwa mnakiongea?
Kwani ni uongo?
Na masikio yangu mimi.
Sasa si ni ukweli au?
Hebu kwanza nikuongee shoga yangu. Kwani kuna kitu cha uongo hapo kimetokea bwana wako kazi?
Mkaona mmewini sana. Yaani mmewini kunitangazia habari zangu huko mtaani kote.
Kwani mtaani asiyejua ni nani wewe naye? Kelele.
Hivi wewe mama wewe jamani wewe mama Lulu wewe.
Kwanza na wewe naye.
Wewe utanifanya nini?
Wewe.
Nilijaribu kupenda nikakataliwa, nikapenda tena nikasalitiwa. Atanipenda nani? Atanipenda nani? Atanipenda nani?
Si unajua tena huko. Ubishi sana.
Yaani lazima niwashtaki. Habari za
Eh. Haya, haya. Subiri kidogo. Haya. Ehe. Njaa. Ah, usijali mtoto wangu eh. Utakula sawa eh? Haya, wewe baki tu hapo.
Marhaba, ujambo?
Ah, weka tu. Ehe, unasema?
Balozi na shida.
Ehe.
Nilikuwa nimeenda saluni kwenda kusuka.
Eh.
Nikakutana na marafiki zangu Mama Lulu, Mwajuma.
Jaribu kupeleka haraka haraka. Ehe. Nisimame kabisa.
Yaani nakwambia hivi balozi.
Kuna shida gani?
Shida yangu kubwa hapa.
Eh.
Ni huko nilipotoka tumepigana.
Na nani?
Na Mama Lulu.
Ehe.
Mama na Nesi na Mwajuma.
Hivi nyewe wanawake mna shida gani?
Sio tuna shida gani? Ni mambo ya kijingajinga tu. Wanawake wanashindwa kufanya kazi, wanaanza kupiga porojo umbea.
Sasa hapo umefuata nini?
Nimekuja kushtaki.
Kushtaki. Kufungua kesi ni 10,000.
Balozi 10,000 tena?
Kufungua kesi ni 10,000 ndo nimekuambia mimi ndo kiongozi wenu wa kiserikali. Si ndo nimewekwa hapa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Ndio.
Haya, ndo nipatie.
Sasa balozi, ngoja nikuangalizie.
Nipatie sasa hivi. Moja kwa moja niwapigie sasa hivi.
Haya. Haya, hii hapa.
Haya ndo mambo sasa. Yaani kesi usiwaze kabisa.
Ila balozi
Mama umesema Mama Lulu sio?
Mama Lulu.
Ngoja tupigie.
Nesi na Mwajuma.
Mama Lulu. Uko wapi? Nakuhitaji hapa nyumbani mara moja. Haya, sasa hivi. Na mwingine Mwajuma. Haya. Halo? Unaongea na balozi hapa. Sasa hivi nakuhitaji nyumbani. Haya. Mwingine umesema nani?
Nesi.
Nesi. Ah, sawa. Asanteni sana kwa kufika hapa. Nashukuru sana. Mama Lulu, nimepata taarifa yako umegombana na mwenzako. Shida nini mwenzangu?
Sasa balozi, mpaka nasikia unaniita siasha kuambia shida.
Basi kitu kimoja tu ambacho nimewaita mahali hapa. Tunataka hii kitu iishe, sawa? Sitaki kugombana gombana kwenye kijiji changu. Sawa? Mimi sitaki kwenye kesi. Kuna shida? Eti Nesi, ngoja nikuulize, ilikuwaje hadi kwanza wakapigana? Alafu mtu mkubwa huko pale wewe unapigana kabisa. Nesi, unatakiwa ujaribishe wale ndio kwa tichi kisaikolojia. Mwajuma, wewe naye uko pale kabisa jamani. Eti Mama Asna. Kiukweli yani sio vizuri kupigana, sawa? Sisi nchi yetu tunaijenga kwa kuifanyaje? Kwa upendo. Mnatakiwa mpendane. Tena kwa sasa hivi nchi yetu, jamii yetu imeshachafuka hapa. Si unaona utekaji unaendelea kila siku. Ukabaji. Mwisho mtakuja kusikia mtu amefanywa kitu cha ajabu hapa. Sawa? Mimi nataka mrudiane, mpendane. Nyie ni ndugu. Acheni midomo midomo. Wanawake mna sijui hata mna shida gani kwenye midomo. Siku moja nitakuja kuwatia hiyo midomo yenu pilipili ishindwe kabisa.
Ni pale pale.
Moja kwa mnabishana na uongozi. Naomba mlipe. Naomba mlipe.
Haina shida. Polisi. Haina shida.
Napiga simu.
Wapigie.
Naomba hela. Naomba hela.
Umeiweka
Nyie cha kufanya toeni hela, acheni kupiga piga kelele hapa.
Naomba hela.
Nyamaza hapo, kae kimya.
Basi ungekuwa umeumia shoga.
Watu wengine wamezao wafumaniwe shida waanze kutafuta hela mpaka kwetu sisi.
Mimi nani? Mama Lulu. Mama Lulu, unazungumza nini mbele yangu?
Wewe balozi bana.
Ah, nimesema lete hela, kazi ishe.
Hela hela hipi?
Jamani, lete hela.
Uzuri ni kwamba Tunawapa alafu mtazileta nyewe wenyewe hospitali.
Zilete, lete. Kwani shilingi ngapi?
Subiri nitampandishia bei mpaka atanikoma.
Na wewe 10,000. Na ila wewe 15,000. Alafu wewe mbishi sana wewe.
Sana.
Wewe.
Balozi mimi na
Wewe siku moja utalala sero wewe. Wewe.
Tutalala wote sero balozi.
Yameshaisha hayo. Wengine tuondoke hapa.
Leta 10,000.
Tunaingia duty usiku.
Ah, sawa wewe utaenda. Ah, ndio hayo ndo mambo. Haya, leta 15,000.
Shika.
Usirudie siku nyingine.
Na yeye nakwambia balozi, nikiwa naondoka hapa nakwambia mama tutakutana wewe, tutakutana.
wewe nenda Sasa unasikia wewe?
Na wewe balozi haupiti tena.
Nenda. Chukua hiyo 20,000, sawa? Pole sana. Yule pale achana naye, sawa eh? Kwa siku nyingine wewe ukipata shida tu moja kwa moja njoo kwangu, sawa eh?
Haya, asante balozi.
Hapo safi.
Haya, nashukuru.
Haya.
Nilijaribu.
Jaribu kupenda nikakataliwa, nikapenda tena nikasalitiwa. Atanipenda nani? Atanipenda nani? Atanipenda nani?
Halo.
Halo.
Mambo.
Kwa habari?
Salama, za kwako?
Salama, za wewe?
Mimi mzima, sijui wewe.
Poa.
Uko wapi?
Niko njiani hapa natoka kwa.
Vipi tunaweza tukaonana? Yaani unaweza ukapata nafasi tukaonana labda.
Nani kwani?
Ukishafika utanifahamu.
Uone kama unanipa ugumu.
Sio mtu mbaya, niamini, sio mtu mbaya.
Sawa, uko wapi sasa?
Na nimekusubiria hapa kwenye njia ya kuelekea kwako. Nimekusubiria hapa kwenye njia.
Sawa, nafika mbele kidogo.
Sawa. Chelewa. Mambo. Nikwambie tu. Kiukweli nimeshindwa kuvumilia.
Kuvumilia nini?
Nakupenda eti.
Yaani kuja kuomba msamaha alafu unarudia kosa.
Ni kweli najua narudia kosa.
Na wakati unafikiria kuja kuomba msamaha na useme tena hicho, ulifikiria kwa kina?
Pia nimefikiria. Lakini
ukaona kwamba nikimwomba msamaha akinisamehe nirudie tena.
Please.
Au ulitaka kuja kuona reaction yangu kwamba na leo atanipa nini, atasema nini?
Please Sharuna. Naomba unielewe basi.
Ile siku ya kwanza nilikwambia nini?
Najua.
Ila unajua na unaona nifanye tena.
Lakini nafasi ya moyo na mapenzi yaliyoko juu yako ndio yananifanya hivi leo nakuwa hivi.
Habari?
Salama.
Mzima wewe?
Mzima.
Dada, unajua? Na mitaa ya hapa hivi. Sasa muda mrefu kitu nilikuwa nataka kukuambia.
Kitu gani?
Unajua dada, kwa kweli nimetoka kupenda.
Nashinda nijieleze vipi juu yako. Japo hata kwa sekunde moja tu japo nielewe. Wewe ni mwanamke ambaye umeuteka nafasi kubwa kwenye moyo wangu. Nimeshindwa kulala.
Ina maana unalia?
Nashindwa kufanya kitu.
Ina maana unalia au ninachokiona ni tofauti?
Najitahidi kulilia kile ambacho najua kina manufaa kwangu. Najaribu kulilia kile ambacho nahisi siku moja kitakuja kunipa amani kwenye maisha yangu. Nakupenda. Sitaki kukuchezea. Sharuna.
Please nielewe. Nateseka eti.
Unahisi nitakuelewaje wakati mimi ni mke wa mtu?
Nitambue hilo.
Wewe ni kosa ulilofanya, kwa nini umpende mke wa mtu na unajua ni mke wa mtu?
Please. Nakupenda.
Sio ndio unamlilia? Yaani mbona wanawake wako wengi wewe ndio unanililia mimi? Unaonyesha udhaifu kabisa kwamba yani unahisi kwamba
Please naomba unielewe.
Sasa ndio unapiga hadi magoti.
Nafanya hivi ili unielewe. Kwa sababu nakupenda. Please. Naomba unielewe basi.
Hebu inuka, inuka basi. Inuka, inuka. Inuka basi.
Nakupenda eti.
Basi nitakwambia siku nyingine jibu lako. Nitalifikiria na nitakwambia. Inuka sasa.
Tashukuru. Asante.
Hivi ni uko serious kabisa?
Niko serious. Ninachokifanya kinamaanisha kinatoka ndani ya moyo wangu ya kwamba nakupenda. Haijalishi uko kwenye hali gani.
Kwa nikaona sio vibaya nikakueleza. Kwa kweli nimetoka
Kaka, nahisi umekosea njia. Please, mimi na mwanaume wangu.
Unajua kwa kawaida tangu muda sana nakuona. Sema sasa nikawa nashindwa kukuambia, ila leo nikasema acha tu mimi nikwambie.
Sasa nikwambie kitu? Hapo umekosea. Mimi na mume wangu afu nampenda sana.
Nimetoka kukupenda.
Mimi siwezi kukupenda. Kwanza mtu mwenyewe hivyo kuongea unashindwa. Sikuelewi.
Yaani ni kawaida kwa sababu ni kawaida. Mimi nimetokea kukupenda dadangu.
Kwa kweli kakaangu umekosea. Yaani nikwambie tu kweli, yaani mimi na mume wangu afu nampenda sana.
Kitambaa.
Samahani, naomba nipokee simu mara moja.
Ah, sawa.
Yule kijana ambaye anatakiwa kusimamia ile miradi mingine asimamie vizuri. Kwa hiyo mambo yanakuwa vizuri. Vipi kijana?
Salama kwema.
Habari ya kwako?
Nzuri kabisa.
Uko salama?
Namshukuru Mungu niko poa.
Ah, okay.
Haya poa.
Haya. Sasa uhakikishe wale watu wote wanasimamia zile kazi. Sawa.
Nimekupa kitambulisho changu.
Nashukuru.
Sawa, ngoja nirejee mara moja hapo. Kuna mtu amesubiri. Asante.
Karibu.
Basi ngoja mimi niondoke kwangu mara moja. Naona hapo kuna mtu ananisubiria.
Nilijaribu kupenda nikakataliwa, nikapenda tena nikasalitiwa. Atanipenda nani? Atanipenda nani? Atanipenda nani?
Kwa hiyo naomba dadangu unifikirie japo kidogo tu. Mwenzio nakuelewa.
Hivi nikikuangalia, nikikupea tutawezana?
Sasa natawezana dadangu.
Hamna, yani bado, yani kuongea wenyewe unashindwa, kunihudumia utaweza eh?
Kuongea sio tofauti na kuhudumia.
Sasa mimi sikupendi, sijakupenda sasa. Sijakupenda kwa kweli.
Ila mimi nakupenda.
Unanichelewesha mtu mwenyewe kuongea unashinda. Hebu niache.
Naomba unifikirie.
Ah, siwezi kukufikiria.
Mwenzio
Unanichelewesha muda, unanichelewesha muda.
kupenda so muda.
Naomba usinishike tafadhali.
Unisikilize, naomba nisikilize dadangu, kupenda.
Ah, mimi sikupendi sasa.
Nielewe.
Yaani sikupendi.
Sikize basi dadangu, naomba. Unajua mimi nadhani ukiniangalia
Nilijaribu kupenda nikakataliwa, nikapenda tena nikasalitiwa. Atanipenda nani? Atanipenda nani? Atanipenda nani?
Linga linga limawe, linga limawe. Linga linga limawe, linga limawe. Linga linga limawe, linga limawe.
Karibu.
Linga linga limawe, linga limawe. Kitu kitu. Hapo hapo. Tulia dada, tulia, tulia, tulia. Vua viatu.
Haya, haya, haya. Karibu.
Chekatu chekatu maepe, mtoto akilia. Chekatu chekatu. Hapo dada.
Kaka. Aja.
Twende kwao.
Haya.
Ganga mwakalinga gusa cha twende kwao.
Haya.
Ganga mwakalinga gusa cha twende kwao. Ganga mwakalinga.
Karibu Kilingeni.
Asante.
Karibu.
Asante.
Nimekuona toka mbali.
Asante.
Karibu, eleze shida yako.
Shida kubwa.
Tawile.
Shida yangu ni kwamba mimi nimegombana na watu wengi, alafu isitoshe mume wangu kafumania. Kwa hiyo mimi nataka mnipe hata tishio kubwa kabisa ndio waniogope kabisa. Yaani mimi nachotaka niwe hata kama ni jini au mchawi, yani
Tawile.
Wacha.
Tawile.
Haya. Maimuna, Makata, Selemani, Subiani.
Tawile. Tawile. Tawile.
Haya.
Tawile.
Sawa mama. Shida yako nimeisikia.
Tawile.
Unataka uchawi?
Ndio, nataka uchawi.
Unayaweza masharti?
Tawile.
Nitayaweza hivyo hivyo.
Utayaweza masharti?
Ndio, nitayaweza.
Sawa. Usiku.
Tawile. Tawile.
Usiku wa manane.
Tawile.
Nitakuja.
Tawile.
Nitakuja.
Tawile.
Sawa mama.
Tawile.
Ila uchawi una changamoto na masharti magumu sana.
Tawile.
Masharti gani hayo jamani mganga? Yaani mimi nachotaka tu yani niwe tishio kubwa.
Usiwe na shaka.
Nachotaka ndo hicho. Yaani nachotaka ni niteketeze kila kitu ambacho kimenikosea mimi.
Wacha. Wacha.
Nakuomba, yaani nakuomba mganga.
Sawa mama, nenda. Nenda, nitakuja usiku. Usiku wa manane. Nenda baba.
Sawa, sawa.
Aja. Aja.
Mama nenda, usiwe na wasiwasi. Mganga alivyokuambia kitakuwa hivyo hivyo ilivyokuwa.
Acha.
Karibu tena, karibu tena.
Haya.
Karibu tena.
Haya.
Tulia. Ganga mwakalinga gusa cha twende kwa. Ganga mwakalinga gusa cha twende kwa. Ganga mwakalinga gusa cha twende kwa. Ganga tulia dada, tulia dada, tulia.
Wacha.
Tulia.
Haya. Acha. Wacha. Wacha.
Ah, bado nenda, nenda.
Nenda.
Nenda salama dada, nenda salama.
Wacha. Wacha. Mashariki na magharibi. Anga imetulia. Haya. Walete. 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 Aja. Haya. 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 Aja. Aja. Haya. Aja. Cheketu cheketu. Cheketu cheketu.
Mkuu, leo tumekuletea mgeni leo.
Naona ugeni. Naona ujio mpya. Wacha.
Wacha.
Wacha. Haya mama. Piga magoti mama. Leta kazi. Acha. Haya. Mwadila dila.
Haya. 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 Simama mama. Cheketu cheketu.
Cheketu cheketu.
Maepe.
Cheketu cheketu.
Maepe.
Cheketu cheketu.
Maepe.
Toto akilia.
Mlete.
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 Cheketu cheketu.
Mama. Kamata kwa mikono miwili. Kamata kwa mikono miwili. Sawa. Huu ndo mwongozo wako. Hii ndo direction. Hii ndo remote ya kazi. Sawa mama. Sawa.
Sawa.
Sawa mama. Tumeelewana. Haya. Cheketu cheketu.
Cheketu cheketu.
Maepe.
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 Mtoto akilia.
Lete.
Cheketu cheketu.
Maepe.
Mtoto akilia.
Lete.
Cheketu cheketu.
Maepe.
Mtoto akilia.
Lete.
Cheketu cheketu.
Maepe.
Mtoto akilia.
Lete. Haya vijana wangu.
Kenapa tak tidur lagi, ha?
Mwaka wa tano sijapata kazi hata moja. Kwani sijinyonge tu nikajimaliza? Hapana.
Bwana anafanyeje? Ile si kamba ile.
Nilijaribu kupenda nikakataliwa, nikapenda tena nikasalitiwa. Atanipenda nani? Atanipenda nani? Atanipenda nani?